Mwenyekiti huyo wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Pwani, Ramadhani Maneno, amesema hayo alipokuwa kwenye kikao na madiwani wa Chalinze, ikiwa ni ziara yake ya kupatiwa taarifa ya miradi ya maendeleo iliyotekelezwa kwenye halmashauri hiyo.
Kwa haya ambayo niliyotembelea tu kwa miradi hii michache niliyotembelea leo katika halmashauri yenu hapa ya Chalinze, kwa kweli.
Mwenyekiti huyo wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Pwani, Ramadhani Maneno, amesema hayo alipokuwa kwenye kikao na madiwani wa Chalinze, ikiwa ni ziara yake ya kupatiwa taarifa ya miradi ya maendeleo iliyotekelezwa kwenye halmashauri hiyo.
Kwa haya ambayo niliyotembelea tu kwa miradi hii michache niliyotembelea leo katika halmashauri yenu hapa ya Chalinze, kwa kweli wazo lile alilolitoa marehemu rais wetu ya Chalinze kutaka kuipa wilaya, kwa kweli inastahili kupata wilaya. Na mimi kama mwenyekiti wa mkoa nilimwambia pale mbunge wetu, nitaendelea, nitasaidia kuhakikisha Chalinze wanapata wilaya.
Chalinze ni moja kati ya halmashauri 9 zilizopo mkoani Pwani yenye jumla ya wakazi 253,777, wanawake 125,384 na wanaume 128,393. Baadhi ya wakazi hao wa halmashauri ya Chalinze wanajishughulisha na kilimo, ufugaji na biashara. Kilio chao kikubwa ni cha wakazi wa Chalinze ni kuomba wapatiwe wilaya ili kutaka kusogezewa huduma muhimu karibu, badala ya kuwa wanaenda Bagamoyo. Inawagharimu sana baadhi ya wananchi kutumia pesa nyingi kwenda Bagamoyo. Naye makamu mwenyekiti wa halmashauri ya Chalinze Ismail Msumi anaelezea jinsi gani walivyoweza kutekeleza miradi yao ya maendeleo kwenye halmashauri yao.
Kwamba wananchi wetu wote wa Chalinze wataweza kupata huduma pale katika soko letu kuu la Chalinze. Na pia hatukuishi hapo, vile vile tumeweza vile vile kuongeza nguvu zaidi katika swala zima la kuwa na hospitali ya wilaya. Na hisi pia mmejionea wenyewe hospitali ya wilaya bado inaendelea sasa hivi kutengenezwa, kukarabatiwa. Kwa na hisi baada ya mwezi huu, baada ya mwezi ujao hakika hospitali yetu tumemaliza. Tuna majengo mengi, kuna sehemu ya mionzi, kuna famasi, kuna jengo la mama na mtoto.